Kufanya nini? Kushinda vita. Lakini ifika mahali Musa akashindwa. Lakini kwa kipindi kile walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanapigana. Kwa hiyo walipoona ya kwamba Musa alikuwa anainua mikono yake katika kuomba, lakini ifika mahali Musa akachoka, akashusha mikono yake. Na alipokuwa akishusha mikono yake, ina maana kwamba alikuwa anapigwa, sababu haombi tena, si ndio jamani? Ni maombi, wamesimama mbele za Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanapigwa, akishusha tu mikono wanapigwa. Sasa huyu Haruni na Huri walikuwa ni ndugu yake na nani? Ndugu yake na Musa. Bwana naona alikuwa na akili ya ziada. Wakaona kwamba sasa tufanyeje? Huyu kiongozi wetu akishusha mikono jamani tunapigwa, lakini anapopandisha mikono sisi ndio nini? Ndio tunaweza kuwashinda maadui zetu. Tufanyeje? Wakapata akili ya ziada, wakajiongeza. Kujiongeza kwao wakaona huyu sasa mikono inachoka kuinua mikono juu mbinguni kwa Mungu ili waombe, sasa tupate nini? Tupate mawe. Wakatengeneza mawe, wakaweka ile mikono ya Musa. Musa akaweza kuendelea kufanyaje? Kuomba. Ile mikono ikategemezwa majeshi majeshi. Kwa hiyo walipo Musa alipokuwa anainua mikono yake juu, wanashinda, akishusha wanashindwa. Sasa tunarudi kwetu sisi sasa basi, na sisi tunakwenda kwenye nchi. Unajua wana ufufuo tunaenda wapi? Tunaenda na sisi kwenye nchi yetu ya ahadi. Tuna baba yetu sasa. Baba yetu ambaye anatuombea. Si lazima naye atachoka jamani, si ni binadamu? Yeye naye ni binadamu, anahitaji nini? Anahitaji naye kutegemezwa. Sisi sasa hatutumii mawe. Sisi cha kwetu sisi ni maombi, ni kuzipiga majeshi majeshi, ni kuzipiga wale wote ambao tunajua kwamba wanashindana naye, ili kusudi atufikishe kwenye nchi ya ahadi. Ni kwamba tunaanza kufanya vita nao. Wale walipata akili ya ziada, jamani, tutafute mawe, lakini sisi cha kwetu tutakachofanya ni nini? Ni maombi, ni kupiga maombi, tumtegemeze Musa wetu ili tuweze aweze kutufikisha tunakoenda, tunakotakiwa kwenda. Je, mimi na wewe tunamtegemeza baba yetu kwa maombi? Tunamwombea? Siku isipite bila kumwombea baba yetu. Huko aliko kuna mahali anakwenda, kuna mahali anatakia tupeleke, lakini ili kusudi aweze kutupeleka lazima tufanyeje? Tuombe, lazima tufanye maombi. Ilikuwa inamuuma, alikuwa anahitaji nini? Alikuwa anahitaji maombi. Pamoja kwamba alikuwa ni Mungu 100%, lakini alikuwa anahitaji kuombewa. Je, sisi, je, baba yetu anaona kabisa tunakokwenda ni kule, anaona kabisa watekaji ni wale, anaona kabisa wale maadui ni wale. Je, hahitaji kuombewa? Na sisi basi tunahitaji sana tena sana kumwombea baba yetu, majeshi majeshi, kumwombea sana, wala si kidogo. Tunapomaliza, yani kwa hii hali tulio nayo sasa hivi, tunahitaji kuomba kuliko siku zote ambazo tumeomba. Tulikuwa tunaomba hapa siku za nyuma ni sawa kabisa, tulikuwa tunaomba, lakini sasa tunataka tuongeze maradufu. Tuongeze maradufu. Kila mtu anapoingia kwenye kuomba, si mambo yetu tunayombea jamani, sisi ni walokole, huwezi kukaa bila kuomba. Tuombea watoto, tuombea hiki, tuombea kile, tuombea kile, lakini napo usahau kumwombea na nani? Na Musa wetu, Daudi wetu, naye anahitaji maombi kama jinsi ambavyo unavyohitaji maombi ya mambo yako yaende, naye vile vile anahitaji na yeye mambo yake yaweze kwenda, aweze kufanikiwa, wale maadui wanaomuinda waweze nini? Waweze kuondoka, wapigwe, waondoke. Ni kipindi ambacho tunatakiwa tuombe sana. Kwako inafunguliwa, unafanya ya mwenzako, Mungu ya kwako anadili nayo. Umejitoa ukamwombea mtumishi wa Mungu, basi na Mungu kwako anaenda kufanya tena maradufu. Umemwombea mtumishi wake, kwako atafanya maradufu. Kwa hiyo hii neema ambayo Mungu ameachilia juu yetu ya kufahamu mambo kama haya, kwamba tuwaombee watu wa Mungu na ukaweza kuitumia vizuri, utaona hata mambo yako yanakwenda tu. Hata umeamua hata kuacha yale mambo yako ukaombea mtumishi wa Mungu, ukaombea watoto wake, ukaombea ndoa yake, ukaombea mambo yake, ukaombea njia zake, ukaombea kile ambacho Mungu amemkusudia atende, afanye, kule Mungu amemkusudia nako kwenda ili kusudi aende. Umeombea hayo ukaacha naye Mungu yale ya kwako anakusaidia nini? Anakusaidia kutenda tena vitu vingine ambavyo wewe hutaweza kuviomba, lakini Mungu anaviona, anakuongezea, anavifanya yeye mwenyewe. Nini? Umemwombea mtu wake. Umeacha vya kwako ukadili na vya nani? Ukadili na vya mtu wa Mungu. Majeshi majeshi. Kwa hiyo kama mtu unakuwa na ile neema ya kuweza Ya mtumishi wa Mungu siku zote utaona maisha yako yatabadilika. Kama ni jambo lako gumu, hapana, hili jambo niliombea mara nyingi, hili jambo mbona halisogei, badilisha ratiba, badala yake muombee mtumishi wa Mungu. Muombee mtumishi wa Mungu na ya kwako Mungu atashughulika nayo. Imekuwa na ile tabia ya kutokukumbuka. Labda tunapokuja hapa kanisani ndio tunasema labda ngoja tufanyeje, ngoja tumuombee mtumishi wa Mungu, hiyo ngoja tuombee watumishi wa Mungu tunapokuwa tunakuja hapa kanisani. Hatufanyi. Lakini unapokuwa sirini kule nyumbani unasema labda mimi sasa naingia kwenye maombi. Unapoingia kwenye maombi, hebu badilisha kibao, anza kumwombea baba kwanza. Hebu mpe kipaumbele cha kumwombea kwanza. Unapompa kipaumbele ujue ni yani kwa Mungu imekuwa kwamba ni kitu kilicho chema. Majeshi majeshi ni kitu kilicho chema kwa Mungu. Utakapokuwa umemwomba mtumishi wa Mungu, hata ya kwako usiombe. Si Mungu anajua haja za mioyo yetu? Si Mungu anajua tunahitaji nini? Basi yale ya kwako Mungu anafanya, Mungu anafanya kwa sababu umemwombea mtumishi wake. Mungu wa mbinguni, tunaomba rehema, utusamehe Mungu tulikokosea kwa maneno, kwa matendo, utusamehe Bwana, tutakase Bwana. Tunakuja mbele zako Mungu, tunakiomba mahitaji yetu upate kusikia na kututendea Bwana katika
Wanaomweka akae mbali na huduma yake, wafuate jioni leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yende kwa parababa iko seketere mashanda makaparaba yende kwa sakaparaba iko seketere mashanda makaparaba yende roba makaparaba. Imeandikwa zizuie upanga wa Bwana kumwaga damu. Yende roba makaparaba seketere iko sakaparaba yende roba makaparaba seketere iko sakaparaba shanda makaparaba. Jioni leo na wafuata adui wa baba yetu mwana wa mapinduzi yende roba makaparaba waliokuja kwenye njia yake ya huduma yende roba makaparaba wanaomfanya akae mbali na huduma yake iko sakaparaba yende roba makaparaba. Ninawafuata kama mwana wa Mungu, ninawafuata kama masihi wa Bwana yende roba makaparaba. Ninawafuata kama mboni ya jicho la Bwana yende roba makaparaba iko sakataraba shanda makaparaba. Ninakutuma malaika Mikaeli yende roba makaparaba wakusanya watu wanaoshindana baba yetu iko sakataraba shanda baba yende roba makaparaba anaofanya akae mbali na familia yake, akae mbali na watoto wake yende roba makaparaba iko sakataraba shanda baba yende roba makaparaba. Imeandikwa je neno la Mungu yende roba makaparaba iko sakataraba shanda baba, sio kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande yende roba makaparaba. Hebu wafuate sasa wale adui wa baba yetu mwana wa mapinduzi yende roba makaparaba iko sakataraba shanda baba waliokaa kwenye njia yake iko sakataraba shanda makaparaba. Hebu shusha maji juu yao iko sakataraba shanda makaparaba yende roba makaparaba piga vichwa vyao iko sakataraba shanda baba yende roba makaparaba vunja silaha zao wanazotumia iko sakataraba shanda baba silaha za maneno iko sakataraba yende roba makaparaba iko sakataraba shanda baba yende roba makaparaba iko sakataraba shanda baba yende roba makaparaba inaharibu uwezo wao iko sakataraba shanda baba yende roba makaparaba iko sakataraba shanda baba yende roba iko sakataraba yende roba makaparaba iko sakataraba yende roba makaparaba. Tunamuinua juu baba yetu iko sakataraba shanda makaparaba iko sakataraba yende roba makaparaba apata upendeleo baba yetu iko sakataraba shanda baba. Tunatuma malaika wa kumsaidia, malaika tunakutuma jioni ya leo kule kule aliko baba yetu iko sakataraba shanda makaparaba, malaika wa kumvusha iko sakataraba, malaika wa kumtetea, malaika wa kumpigania, malaika tunakutuma jioni ya leo iko sakataraba yende roba makaparaba sakataraba, malaika wenye uwezo kimungu iko sakataraba yende roba makaparaba sakataraba iko sakataraba shanda.
kwamba taizunguka Yerusalemu kwa ukuta moto, kisha na mimi nitakaa katikati ya huo utukufu. Nasi Mungu, jioni ya leo tunakusihi Bwana, achilia ukuta moto Mungu, kamzingire pale alipo Bwana, katika jina la Yesu. Kamnyoshee mapito yake Bwana, kamnyoshee mapito yake Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.